Kina mama mtaniwia radhi, wale ambao Allah kawajaalia maisha mepesi kati yenu. Una mtoto wa form 4 umemwekea mfanyakazi, anamfulia nguo, anampikia chakula, unalea au unafuga? Binti kabakisha miaka 2 kuolewa, anafuliwa, hajui kupika hata chai, yani hata mimi namshinda. Jamani, si wapo hawa? Kwa sababu kwao kuna kila kitu, viatu anasafishiwa, hadi nguo za ndani anasafishiwa, kitanda anatandikiwa. Huyu ataolewa na nani? Nani atakuja kuandaa na kufanya usafi kwenye bedroom yake? Nani atamsafishia nguo zake za ndani? Sababu kuna vitu hata ukiwa na starehe namna gani lazima uvifanye mwenyewe, ndio utaweza kusimamia ndoa yako. Otherwise mfanyakazi anakuwa wife material kuliko wewe mtoto wa tajiri. Sisi wanaume tuko hivyo, kama mfanyakazi ndo anafanya usafi, ndo anaandaa chakula, ndo anawaamsha watoto, huyu ndo mke huyu. Wewe kilaza mwenzangu wa nini? Ye nihudumie mke, nihudumie na mfanyakazi, mi naweka two in one, huyo huyo mke, huyo huyo mama wa nyumbani. Lakini hii ni aina ya malezi ambayo tunawalea watoto wetu, atarbia alaqliya. Hatujawapa hata yale maarifa madogo madogo ambayo yatawasaidia baadaye kwenye maisha yao. Sasa lazima umpe malezi huyu binti yako ambayo yatamsaidia kweli, yatamuandaa awe mama bora wa baadaye.